Sasa ninafurahi kuwajulisha kuwa kuanzia kesho tarehe 23 hadi tarehe 28 Septemba 2024, Mheshimiwa Rais atakuwa mkoani Ruvuma kwa ajili ya kushiriki matukio matatu. Moja ni tukio la kufunga tamasha la tatu la taifa la utamaduni ambalo kilele chake ni kesho tarehe 23 Septemba 2024, na Mheshimiwa Rais atakuwa ndio mgeni rasmi. Lakini pili ni ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Rais mkoani Ruvuma ambapo itaanza tarehe 24 hadi tarehe 28 ya Septemba 2024. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais atazitembelea wilaya zetu zote tano za mkoa wa Ruvuma ambapo atafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuongea na wananchi kupitia mikutano ya hadhara. Lakini pia Mheshimiwa Rais atazindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Aidha, atatumia nafasi hii pia kuongea na wazee wa mkoa wa Ruvuma. Ndugu waandishi wa habari, tukio la tatu itakuwa ni kushiriki baraza la UWT Taifa litakalofanyika manispaa ya Songea, ambapo Mheshimiwa Rais baada ya kuhudhuria atafunga kikao hicho tarehe 28 Septemba 2024. Kama nilivyosema, baada ya kufungwa kwa mkutano wa Baraza Kuu la UWT Taifa, atahitimisha ziara yake mkoani Ruvuma kwa kufanya mkutano wa hadhara wa wananchi katika manispaa ya Songea kwenye uwanja wetu wa Majimaji, ambapo atatumia mkutano huo kuongea na wananchi wa mkoa wa Ruvuma na Watanzania. Hivyo kupitia kwenu wanahabari, niwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma kumpokea Mheshimiwa Rais, lakini pili kushiriki katika ziara yake atakapokuwa katika maeneo yao. Aidha, niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kushiriki mkutano wa hadhara wa tarehe 28 Septemba 2024 utakaofanyika katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha nyinyi nyote na waandishi wa habari ambao hawapo hapa kwa namna ya kipekee kushiriki ziara hii kuanzia siku ya mwanzo wa ziara hadi siku ya mwisho ya ziara. Aidha, tarehe 29 Septemba wakati akiondoka mkoani kwetu, niwaombe pia tujitokeze katika maeneo atakayopita ili tumwage kwa shangwe na bashasha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niwakaribishe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikia.